Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia na kitatuongoza kwenye safari ya maisha ya kumpendeza Mungu, kumjua Yesu, kumjua Roho Mtakatifu, lakini pia kujua Mungu ana maana gani anapotuonesha ndoto tofauti tofauti na kuweza kutuokoa kutoka kwenye majanga ya ulimwengu wa roho. Leo tuna ndoto, rafiki yangu, ndoto 10 ambazo Mungu mwenyewe anakuongelesha ila hujajua maana zake. Mungu anasema kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wanadamu tujue Mungu ametupa maelekezo gani kupitia ndoto. Na Mungu ametupa neema ili tukusaidie kwa neno la Mungu na kwa maandiko matakatifu ili uweze kujua Mungu ana maana gani anapokuonesha ndoto fulani. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa watu wengi hawajali, tunapuuza ndoto, hatujui Mungu ana maana gani. Mafundisho mengine yanatutenga na kufuatilia sauti ya Mungu ana maana gani. Ndio maana wengi tumeharibiwa maisha bila kujua. Sasa unapoota ndoto hizi 10, nataka nikuelekeze Mungu ana maana gani anapokuonesha. Ndoto ya kwanza, unapoona rangi ya njano. Rangi ya njano ni ishara ya utukufu, njano ni ishara ya baraka, njano ni ishara ya neema ya Mungu, njano ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya kupata kibali. Unapoona rangi ya njano, ina maana Mungu atafanikisha kile ambacho utakiweka mikono yako. Ina maana Mungu anataka kukubariki. Sasa unapoona njano ina weusi au imepata doa au imepata rangi fulani nyeusi isiyofaa, ina maana ni ishara kwamba ule utakatifu unaenda kupotea, zile baraka zinaenda kupata doa, au ile changamoto au ule upako, ile nguvu ya Mungu ulionayo inaenda kupata doubt au changamoto. Kwa hiyo ina maana pale jitakase, jioshe ili urudi kwenye misingi. Lakini ndoto ya pili, unapoota nyoka. Nyoka ni nini? Je, uliona nyoka anakushawishi? Uliona nyoka anakung'ata? Uliona nyoka anazungumza na wewe? Uliona nyoka yupo anataka kukushambulia? Au ulimuona nyoka tu anatembea? Ulimuona nyoka amezingira, yupo barabarani unakopita? Uliona nyoka yuko chumbani kwako chini ya kitanda? Uliona nini? Nyoka ni ishara ya udanganyifu, nyoka ni ishara ya shetani, nyoka ni ishara ya roho ya giza, nyoka ni ishara ya roho ya uharibifu, kuharibu mimba, kuharibu uchumi, kuharibu biashara, lakini pia kukudanganya na kukuweka kwenye misingi sio mpendeza Mungu. Kwa hiyo unapoota nyoka, umeona nyoka wa rangi gani? Ana macho gani? Ni mekundu? Ni meusi? Ana rangi gani? Ni wa kijani? Ni wa njano? Kama ni wa kijani, hiyo ni roho ya udanganyifu. Kama ni meusi, ina maana ni roho ya kichawi. Kama ni nyekundu, ina maana ni roho ya vifungo vya kiukoo ambavyo ni shetani mwenye joka jekundu ambaye analenga kuharibu na kuleta hatari kwenye maisha. Lakini nyoka anakung'ata, ina maana ishara ya kuwekwa sumu, kupachikwa magonjwa, lakini kuletewa madhara na kuibiwa nyota. Lakini ndoto ya tatu, unapoteza meno. Meno ni ishara ya heshima. Mfano, chukulia mfano tu kwenye ulimwengu wa kawaida. Upo mbele za watu hauna meno, huwezi ukapata ujasiri, lakini hata kuongea itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unapoona ndotoni meno hakuna, yameoza, yametoka, ina maana ni ishara ya kupoteza kibali, kupoteza heshima, kupoteza nafasi, lakini pia kupoteza uongozi, kupoteza ile thamani na heshima kwa watu. Ina maana unakosa kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Unachohitaji ni kuhakikisha meno yako yanarudi kwa kuomba maombi na kuwa tayari kujisafisha na kujitakasa na kuwa tayari kuharibu kila mipango ya adui. Lakini ndoto ya nne ni ajali ya gari. Kuota unapata ajali ya gari. Gari ni hatima, gari ni ndoa, gari ni mahusiano, gari ni biashara, gari inaweza iwe ni kazi, gari inaweza iwe ni ndoto au kipawa chako. Sasa unapoona inapata ajali, ina maana kwenye safari yako ya maisha utajikwaa, utaanguka. Kile kipawa chako au maono yako yatapata changamoto, hayatoweza kukufikisha popote. Unapoona wewe ndo unaendesha gari, ina maana umeshika usukani wa hatima ya maisha yako. Unapoona unaendesha kwa spidi kupita kawaida, ina maana ni ishara ya hatari. Mungu anataka uwe makini kwenye kile unachokifanya, usije ukapata matatizo labda kwenye maamuzi. Usikimbilie sana kuamini watu na kufanya maamuzi ya kufanya jambo kabla ya kufikiri. Lakini pia unapoona gari linaenda Taratibu, ina maana ni ishara kwamba unachelewa kutimiza lile kusudi. Lakini unaona gari inaenda kwenye mwendo wa wastani mzuri tu, ina maana Mungu yuko na wewe na haujikwai kwenda kushoto wala kulia, na yupo anakuzingira malaika wa Bwana. Lakini unapoona gari linarudi reverse, ni ishara ya kushindwa, kukosa mwelekeo, kukata tamaa na kurudi nyuma. Lakini pia unapoona gari limepinduka, ni ishara ya hatari kwamba chochote kile unachokifanya kinaweza kije kilete madhara au kipotee au kiharibike. Ndoto ya tano, unapoona tai. Tai kwenye ulimwengu wa roho ni ishara ya nguvu, uongozi, utawala. Nikiwa na maana gani? Kusoma kwenye kitabu kitakatifu cha Ufunuo, lakini pia na kile cha Daniel kama sikosei, tutamwangalia tai, kichwa cha tai kwenye kiti cha enzi cha Mungu, akiwa na yeye kuna mnyama mwenye kichwa cha tai. Tai ni ishara ya mtu mwenye maono, ishara ya mtu mwenye malengo, ishara ya mtu asiyeogopa, ni ishara ya kuinuliwa. Sasa unaona tai akifanya nini? Ukiona tai anakushambulia, ina maana ni ishara ya adui hatari anayelenga kuharibu maisha yako. Lakini ukiona tai anapaa angani sana, ina maana ni ishara ya kuinuliwa, kwamba Mungu anahitaji uwe na maono, ufike mbali na usiwe mtu wa kawaida. Lakini ukiona tai anatembea tu barabarani, ina maana ni ishara kwamba sasa umeshindwa, unakata tamaa. Mungu anahitaji urudi upya, ujipange, usikate tamaa. Sasa unapoona tai ameshika mzoga, ina maana ni ishara kwamba unavyovibeba sasa havitoleta matokeo. Maono yako sasa yameanza kuharibika, yameanza kuharibiwa. Kuna watu wameanza kuyafuatilia ili wayaue. Lakini ndoto ya kondoo, ukiota ndoto ya kondoo ina maana gani? Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, heri watu wale wamwaminio. Kondoo ni ishara ya Yesu mwenyewe, ni mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya utii, ishara ya upole, ishara ya utakatifu. Kondoo ni ishara ya neema ya Mungu, ni ishara ya utukufu wa Mungu. Sasa unaona kondoo akifanya nini? Kondoo amekufa, ni ishara kwamba ule utukufu umeondoka. Lakini pia unapoona kondoo labda amejinyea, ina maana ni ishara ya ule utakatifu kupata changamoto, kwamba dhambi imeanza kutendeka inayomuudhi Yesu Kristo. Lakini pia unapoona kondoo anagombana na mbuzi, ina maana ni ishara kwamba kuna shambulio kwenye utukufu wako au kwenye heshima yako au kwenye utakatifu wako. Ina maana kuna adui anataka kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nane, unapoota mvua, mvua ina maana gani? Inategemea mvua ilikuwa ya aina gani. Mvua yenye mawe au ilikuwa mvua ya kawaida, ilikuwa ni mvua yenye kimbunga, ilikuwa ni mvua yenye mafuriko, ilikuwa ni mvua ya aje? Ikiwa ni mvua ya kawaida, ina maana ni ishara ya baraka, Mungu ataonyesha mvua ya baraka. Lakini ikiwa ni mvua ya mawe, ina maana kwenye zile baraka sio tena baraka, utapata laana, kwamba kuna vitu fulani unavifanya kiroho unahisi utapata baraka, lakini kumbe unamkufuru Mungu, unamkera Mungu, na huenda utapata madhara kulingana na matendo yako ambayo unahisi unafanya kitu cha baraka, kumbe ni kitu ambacho kitaleta madhara. Lakini unapoota ndoto ya mvua ya kimbunga na mafuriko, ina maana kuna shambulio la kiroho kwamba baraka zako zimeanza kupata changamoto, zimeanza kupata shambulio ya adui na zimeanza kuleta madhara. Ina maana utaanza kupoteza mwelekeo na thamani. Kama ulikuwa ni mtakatifu, basi utakatifu unaanza kuisha. Kama ulikuwa Mungu anakuneemesha, sasa atakuadhibu. Ina maana kama ulikuwa unategemea kupata baraka, ina maana utaanza kupata laana. Lakini tisa, unapoota embe. Embe ni ishara ya baraka. Sasa inategemea embe uliliona liko kwenye hali gani. Limeiva, ni bichi, limeoza au liko sawa. Umepewa na mtu unayemjua au usiyemjua. Umepewa na adui, umeliokota, lilikuwa limeoshwa au lijaoshwa. Lilikuwa limeanguka kwenye matope au kwenye mavi au kwenye nini. Kwa hiyo unapoona embe zuri, ina maana limedondoka au ukaliokota embe au unakula embe, ni ishara ya baraka za Mungu. Lakini ukiona embe limeoza, ina maana baraka yako sasa imepata shambulio. Adui anataka kuiba baraka na kuharibu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini unapoona embe halijaoshwa na unakula, ina maana ni ishara kwamba unaanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, kutoka kwenye baraka na kuingia kwenye laana. Lakini unapoona embe limedondoka kwenye mavi au kwenye matope, ina maana ni ishara kwamba baraka yako sasa umeanza kuitia unajisi kwa kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, na unaenda kupoteza ile baraka. Lakini 10, ndoto ya samaki.
Ndoto ya samaki ina maana gani? Samaki ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo tunaona wanafunzi wa Yesu walivua samaki usiku kucha, lakini hawakupata kitu. Lakini walipomwona Yesu, Yesu akawaambia twika nyavu zenu kilindini, wakazidiwa na samaki. Lakini pia tunaona samaki wakiwa wawili na Yesu akiwabariki na kuwa tayari kumshukuru Mungu, wakazidishwa na mamilioni ya watu wakala. Kwa hiyo samaki ni ishara ya baraka, ishara ya utumishi, lakini pia ni ishara ya kutoka kwenye maisha ya kuwa mtu wa kawaida hadi kutembea katika utakatifu. Lakini pia unapoona unavua samaki, na maana ni ishara Mungu amekupa neema ya kufanikiwa, lakini pia neema ya kuwaondoa watu kwenye dhambi, kuwaondoa watu kwenye matatizo, ya kuwaondoa watu kwenye changamoto, ili watu wazidi kubarikiwa. Lakini pia unapoona samaki vipande, ina maana ile baraka, ile neema imeanza kupungua. Ina maana unapoona samaki amekufa, ina maana umeanza kufa kiroho, ina maana umeanza kufa kiroho na watu wanaokuzunguka, ina maana hauwaponyi, hauwaombei na umeanza kufeli. Sasa unapoona samaki anakung'ata, ina maana ni ishara ya adui anayetumia kimvuli cha baraka, kimvuli cha utakatifu ili kuleta madhara kwenye maisha yako. Lakini nyongeza, unapoona unaibiwa begi au unachukuliwa begi au unaibiwa Biblia, ina maana ishara utukufu wa Mungu unachukuliwa, neema yako inachukuliwa, mafanikio yako yanachukuliwa, hatima yako inachukuliwa. Lazima ufikie hatua, anza kuelewa masuala ya ndoto, anza kuelewa Mungu ana maana gani anapokuonesha ndoto, anza kuelewa mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni upi. Maisha ya wanadamu wengi tunaishi, lakini hatujui mambo ya siri ambayo Mungu anazungumza na sisi. Mungu ametupa neema tukufundishe hayo, na Mungu azidi kutupa neema zaidi ya kuweza kutufunulia zaidi, na wewe azidi kukufunulia zaidi kupitia maandiko, upate neema ya kujua kile anachosema na wewe, ili Mungu azidi kuinua. Sasa Mungu ametupa neema ya kuandika kitabu juu ya ndoto, lakini juu ya masuala ya kiroho, imani, mafanikio, maono, ndoto, mahusiano na biashara. Kwa hiyo vitabu vyetu vimesaidia mamilioni ya watu, kwani sasa tuna vitabu zaidi ya 100 ambavyo unaweza kuvipata dakika 2 tu. Tunaweza kutumia WhatsApp popote pale ulipo duniani ndani ya muda mfupi. Chochote kitabu unachokihitaji unaweza kututafuta, ni vitabu vya bei nzuri sana na utaweza kuvipata kirahisi. Mungu akupe neema uweze kutumika katika kueneza Injili, lakini pia uzidi kuinuka na kukua kiroho. Lakini pia usiache kusapoti Injili hii katika kushare, kulike, kucomment na kujitoa, ili Mungu azidi kukubariki na kuinua. Mungu akupe neema, akupe ukuu, akupe baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.